Ziara ya siku takribani 10 katika nchi ya Burundi, hasatan katika jiji la Bujumbura, imehitimishwa na walillahi alhamdu. Tayari kwa sasa ni safari ya kurejea nyumbani Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Hapa ni mpakani baina ya nchi ya Burundi na nchi ya Tanzania, lakini huu ni upande wa Tanzania na hapa ni Kabanga. Alhamdulillah, tunao wenyeji wetu ambao wametupokea tangu katika mji wa Muyinga, nao wakasema hapana, haitoshi kuishia Muyinga, wakasema wasoge nasi hadi katika maeneo haya ya mpakani. Tuzungumze na kiongozi pia hapa ambaye ni miongoni mwa watu ambao walitupokea tangu tunaingia sasa Burundi kuelekea Bujumbura na sasa anaturejesha. Habib, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tuambie jina lako kwa faida ya mtazamaji na nafasi yako pia.
Jina langu ni Sheikh Nayabagabo Salum, kiongozi wa Waislamu wa mkoa wa Muyinga. Walillahi alhamd.
Naam, leo tulikuwa na wewe wakati tunaenda Burundi, lakini sasa tunarejea nanyi mmeona haitoshi, mmetuleta paka hapa. Kipi ambacho umekiona kwa siku ambazo shekhe alikuwepo katika nchi yenu ya Burundi na sasa mnaagana naye?
Alhamdulillah, kwa kweli tumeyaona mengi. Ni kwamba Sheikh kwa nchi ya Burundi anapendwa sana, kwa sababu alafu ni undugu wa Uislamu ni undugu mkubwa sana, ni undugu ambao unazidi undugu wa dini ikiwa mwenzako sio wa dini yako ya Kiislamu. Hasa ni lazima Muislamu anapomuona ndugu yake Muislamu ampokee. Alhamdulillah tulimpokea tangu msafara wako unafika hapa Kabanga kwenye mpaka wa Burundi. Walillahi alhamd, akawa ni Sheikh mtawadhi. Tunashukuru sana na Allah muhifadhi na hifadhi safari yake na waliokuwa na safari ndani ya msafara wake, na hifadhi na Waislamu wote wa nchi ya Tanzania na wasiokuwa Waislamu wa Tanzania. Tunawashukuru sana kwa safari zenu. Alafu kitu kingine ni kwamba mafunzo yake yana athari sana katika jamii ya Kiislamu, hata nje ya jamii ya Kiislamu. Na dalili ni kwamba leo tumepata vijana wawili wa kuweza kusilimu katika msikiti wetu. Hatuwezi tukathibitisha, lakini huenda ni athari ya ujio wake. Wanaweza kuwa wamesikia vijana wakasikia huyu Sheikh acha tena tukampokea na tuingie Uislamu. Walillahi alhamd.
Shekhe hakupata bahati sana ya kuwepo katika mji wako wa Muyinga. Muda mwingi ziara yake hasa alifanya katika jiji la Bujumbura, lakini leo alipata nafasi. Kitu gani ambacho utakikumbuka kwa siku moja ambayo Sheikh Nurdin Kishki ameweza kuwapatia watu wa Muyinga?
Ni kwamba kwanza ameanzisha rasmi wakati tumemtembeza kwenye mashruu, mradi wa kujenga masomo ambao ni masomo walillahi alhamd, alikuwa ni masomo kidogo yametushinda kujenga kwa sababu mwanzilishi wa masomo alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu amhifadhi na amrehemu. Lakini Sheikh Nurdin Kishki yeye ameona kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kikasimama, ni lazima akifanyie nguvu, akifanyie bidii mpaka kiweze kusimama. Akaanzisha mradi wa kuweza kuchangisha na akaita Warundi wote wenyewe wanakaa nchi tofauti za Tanzania, za Umarekani, za Turki. Akasema kama alienda aliwatembelea na akawakuta, akasema ni lazima wachangie. Hicho ni kitu ambacho sintokisahau, walillahi alhamd.
Asante. Naam, ni kiongozi kutoka katika mkoa wa Muyinga unaopatikana katika nchi ya Burundi. Kitanzania tunasema mtu wa maana kabisa. Mashallah, ametukarimu kwa kadri ya Allah vile ambavyo amemwezesha. Hapa sasa ninaye Sheikh Nurdin Kishki ambaye yeye haswa ziara hii ilikuwa ni yake na uonao nyuma ni sehemu kubwa ya msafara wake, lakini pia wapo baadhi ya ndugu zetu Warundi ambao nao wanasema hapana, wanaenda na shekhe pamoja hadi mpakani. Shekhe, alhamdulillah, ziara yako ya siku 10 takriban zimemalizika katika nchi ya Burundi, wenyeji wako wamekuleta mpaka hapa. Kipi ambacho umekiona katika ziara yako kwa ujumla ndani ya nchi ya Burundi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi nimeona mambo makuu mawili. Mosi, thamani ya Uislamu, lakini pili, thamani ya da'wa. Na Uislamu ni neema. Hawa wote wameacha mambo yao kwa ajili ya Uislamu. Waislamu wa Muyinga hatufahamiani, ndio leo tumeanza kufahamiana au wakati tunakuja mara ya kwanza, lakini kana kwamba tunafahamiana siku nyingi. Hii ni neema ya Uislamu, lakini pia neema ya da'wa. Da'wa ndio imetufikisha hapa, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie. Na pia nitoe shukrani kwa Sheikh Salum, kiongozi wa Waislamu katika mkoa wa Muyinga na jopo lake lote. Nimshukuru Mufti wa Burundi, Kadhi wa Burundi na mashekhe wote wa Bujumbura na Waislamu wote kwa ujumla. Hakika ni watu wanapenda dini na wanahitaji mashekhe wa Tanzania wawatembelee mara kwa mara kwa minajili ya kukumbushana na kubadilishana khibra na uzoefu.
Umekiri Shekhe, Warundi wanakupenda. Mara ya mwisho ukiacha ziara hii ni miaka 10 ilipita, Kidao ulikuja na safari hii umekuja unaondoka. Warundi wengi wanatamani uje mara kwa mara. Kipi ambacho unaweza ukawaambia wale Warundi ambao walitamani uendelee kubaki Burundi, wale Warundi ambao wanatamani usikawie muda mrefu kama ulivyofanya mwanzo?
Wallahi, nachowaambia kwanza waniombee dua, Allah nipe umri mrefu wenye kheri na baraka, wenye siha na afya njema, na niepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa. Lakini pia waniombee Allah nipe ikhlas katika kazi hii, bila ikhlas huwezi kufaulu. Lakini pia waniombee Allah nipe khatwa, siku nyingine tuonane, nisikawie kama ilivyokawia mara ya mwisho ni miaka 10. Sasa ndo narudi tena baada ya miaka 10, na hiyo si kwa ujanja wangu, bali Allah alipanga tu kwamba utaenda safari hii. Sasa waniombee kwa Allah nisikae muda mrefu, niwaitikie mara kwa mara na tushirikiane kwa ajili ya kusukuma gurudumu la Uislamu mbele kwa mbele.
Taban mtazamaji, ni maneno ya mwisho ya Sheikh Nurdin Kishki akiagana na wenyeji wake kama ambavyo unashuhudia hivi sasa. Amiri hiyo mkoa wa Muyinga pale Burundi akiagana rasmi na Sheikh Nuruddin Kishki, na magano akiwa anaendelea hapa katika mpaka huu wa Tanzania na Burundi. Kumbuka huu ni msafara ambao ulikuwa na watu takribani 10 kutoka nchini Tanzania kama ambavyo unashuhudia hivi sasa wakiwa na wagana ndugu zao kwa majonzi, kama ambavyo unashuhudia sasa hivi pia viongozi mbalimbali katika mji wa Muyinga wakiwa wanaagana rasmi na ndugu zao wa Tanzania na Warundi. Hakika Uislamu ni mmoja, hakika al-Islam ni kitu kimoja. Mtazamaji, unashuhudia mapenzi makubwa kabisa haya ya Uislamu kutoka nchi mbili tofauti yakiwa yanadhihirisha hapa bashasha usoni likiwa linaonekana linadhihiri. Kumbuka msafara huu uko chini ya kiongozi Sheikh Hassan Abdullahi ambaye ndo amiri wa msafara huu, na hapa sisi tunahitimisha katika maagano hayo ambao ndugu zetu kwa sasa ndivyo wanaagana rasmi hapa kama ambavyo unashuhudia wakati huu. Na sasa tayari tumeingia katika nchi yetu ya Tanzania, ni safari kuelekea katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia tutasalia katika mikoa ya Shinyanga na vile vile na Tabora pia yumkini ikawa hivyo kwa ajili ya dawa katika baadhi ya sehemu za Tanzania ambazo Sheikh Nurdin Kishki atafika. Asante sana mtazamaji, endelea kuwa nasi kutokea hapa katika mpaka huu wa Tanzania na Burundi. Hapa ni Kabanga, mimi ni mwana wa Maalim Mashi. Asante.
Kishki TV, nuru ya dini yako.